Huku mabingwa wa michezo tofauti wakipania kuhifadhi mahitaji yao na taji vilevile. Mwanaspoti Joshua Makori yuko jijini Mombasa na sasa tunaungana naye mbashara atujuze zaidi. Makori anasema kuingia pwani raha kutoka matanga kunani?
Safi kabisa na dunda dunda kutoka hapa uwanja wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Shanzu ndani ya kaunti 001 ikiwa ni kaunti ya Mombasa, yanafanyika mashindano ya muhula wa kwanza baina ya shule za upili ambayo yanafanyika hapa na si hapa tu ndani ya Shanzu, na pia katika shule ya upili ya Shimo la Tewa sambamba na akademia ya Aga Khan. Na mechi ambayo imetoka kutamatika ya Magongo ni kwamba St Anthony Kitale kutoka eneo la Bonde la Ufa imeandika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Hospital Hill ya Nairobi. Na haraka upesi nataka niseme na mwalimu ambaye pia ni kochi aniambie ushindi wa magoli 3 mwanzo umekuwaje, ukianza na jina lako, mechi imekuwaje?
Naitwa Kevin Kigan Lugalia. It's been a tough match, like mnajua, it's been a pool of death, like some people said, and we just thank God that we came out victorious, and all the favor and honor is up to God, because winning the first match in a tournament means a lot.
Coach, malengo ni yepi hapa?
Malengo ni just one step at a time. Tumeshinda game yetu ya kwanza, we intend to go forward, and we are playing Ringa tomorrow. I think if we win tomorrow, then we are up in the semi. So that's what we need tomorrow. That's our objective, to win tomorrow's match.
Na kijumla kabisa hapa mshindi moja kwa moja tiketi ya kwenda katika mashindano ya Afrika Mashariki kule Eldoret, labda pia hiyo ni moja kati ya ndoto zenyu?
Kabisa, we would like to play in the East African. I mean, who does not want to play in East Africa? So we all here to compete at the highest level, and we thank God that we have won our first match. If we play well in the second match and win, then we have a ticket to play at East Africa.
Mwanzo kupata tiketi ya kuja katika mashindano ya kitaifa kutoka Bonde la Ufa ilikuwaje?
Ngumu, kawaida mechi zote ni ngumu. Unajua kila mtu akitoka eneo lake yeye ni bingwa. Every championship when you come to play, you're meeting champions from all the regions or all the counties. So it's always difficult to play. But also we thank God that we've been making those steps, very slow steps but steady, and we thank God.
Kila la heri kocha.
Asante, shukran sana.
Huyo ni kocha ambaye anafanya mambo makubwa, ametoka kuandika ushindi muhimu kabisa katika ngarambe yake ya mapema ya kundi la A, magoli 3-1 dhidi ya Hospital Hill ya Nairobi. Mechi ambayo itakuwa inakuja hapa ni upande wa mabinti, na kwa sasa mimi sina la mno ila kupiga pasi ndefu kutoka hapo uwanja wa Shanzu hadi studio Nairobi, Kenya, county number 47.